Waziri, nani, unaweza ukasapoti vijana ambao wako mtaani. Kwanza timu yenu inaitwaje? Jina lako?
Saidi Hamisi.
Sauti kwa.
Saidi Hamisi.
Unaitwa Saidi Hamisi.
Ndio.
Timu yenu inaitwaje?
Bado hatujapata jina la kuita timu yetu.
Sasa mnacheza tu hata jina mtu Toto Soka.
Inaitwa Toto Soka.
Mtu akija hapa anasema anataka niwasapoti, nyinyi mnaitwaje?
Toto Soka.
Toto Soka.
Ndio.
Okay. Sasa nimeona mnacheza, vijana mnatoka jasho, jambo zuri. Unajua mazoezi kama haya yanawajenga. Mazoezi kama haya yanafanya muonekane mko smart, ubongo unafanya kazi, mkiwa mna, yani watu wachangamfu, umenelewa? Ndo swala la mazoezi. Lakini kama mtu ungekuwa umekaa nyumbani, mara huyu umemcha mama kafanya nini, mara nini, umeenda kuiba kitu cha mtu, vizuri mnakuja mnakusanyika wote mnafanya mazoezi, au sio? Sasa tunataka tujue changamoto za hapa ili kama kuna mdau anaweza kuja kuangalia akawasapoti. So unajua this young generation, au sio? Nafikiri mnatamani kuwa wazuri baadaye, au sio?
Ndio.
Mnataka nini kwenye hili game?
Tunahitaji mpira, hatuna. Tunahitaji vifaa vya kufanyia mazoezi, hatuna. Tunahitaji na jezi pia.
Jezi, mpira. Najua tuna wabunge wetu wanatusikiliza. Si tunatokea wapi? Hapa panaitwaje?
Mashimoni.
Mashimoni wapi?
Mji Mpya.
Mji Mpya. Hapa eneo hili lote linaitwaje?
Hapa jeshini.
Hili hapa.
Kunduchi. Kunduchi.
Kunduchi.
Ndio.
Kunduchi jeshini.
Ndio.
Tunahitaji mpira,
Tunahitaji mpira, jezi na vifaa vya kufanyia mazoezi.
jezi Na vifaa vya kufanyia mazoezi.
Ndio.
Mimi nimependa wazo lenu la kucheza hapa bwana. Kwa hiyo lazima tusapoti watu muonekane, ili kama kuna maombi wakubwa wanajua tunao wazee wana heshima zao, kuna wabunge, kuna watu gani wana heshima zao, wanaweza kuwasapoti. Hata sisi kidogo chochote tukiwa tunapata tunawapa contribution, maisha yanaenda. Umeelewa? Kwa hiyo mimi lengo lenu muwe mnaonekana, wakubwa wawaone basi, au sio?
Ndio.
Changamoto nyingine dogo naijua.
Changamoto nyingine labda ni uwanja, si unaona uwanja wenyewe. Uwanja pia ni mbovu. Tunapata uwanja mzuri, kwenda tukafanya mazoezi vizuri.
Uwanja mzuri, yani yani uwanja ukiukarabatiwa, ukifanywa vizuri.
tukipata uwanja mzuri,
Nimeona wamama wanapita hapa wanacheza hapa pale, ina maana nao wanataka pia uwanja utengenezwe.
Wanatumia uwanja huu.
Wanatumia uwanja huu.
Kwa hiyo uwanja unakuta ni mdogo. Bora wajitenge kule, si tujitenge huku, na kwa mdogo atufanye mazoezi vizuri.
Dogo, changamoto nyingine ya kwako?
Changamoto yangu mimi ni kutanua uwanja, naona kama hivi visiki ni kukata, tunaongeza uwanja na kwa mkubwa.
Ndio. Dogo njoo, wewe Tolo, njoo super Tolo. Tuelezee changamoto. Unataka nini labda kama watu wanaangalia, maana kila siku naona mnafanya mazoezi.
Changamoto yani changamoto kama mtu akitokea viatu vya kufanyia mazoezi, tukipata hata vifaa vya kufanyia mazoezi, viatu, koni za kufanyia mazoezi.
We unaitwa nani jina?
Isa Ali.
Isa?
Isa Ali.
Na Isa Ali. Kwa hiyo wote mnachezea hizi, hamna mtu anayechezea kiatu naona?
Hamna, wote tunacheza, wengine peku, wengine ndio hivi tunacheza nanili hivi viatu.
Ah, okay. Jamani, kama kuna watu wanawaona
Changamoto mwingine ya mwalimu wa michezo hatuna pia.
Hamna mwalimu wa michezo.
Mwalimu wa michezo au kocha.
Hamna mwalimu wa michezo?
Kocha au kocha.
Najua kuna vijana, kuna watu wanatamani vitu kama hivi, kesho unaweza kukuta vinaonekana. I say mimi nashukuru sana kuwa na nyie. Hii inaitwa Itig Media. Itig Media, ukienda kucheki YouTube kule Itig Media. Itigi haina I mwisho. Inaitwa ITIG Media. Sawa? Tutaanza kupost hizi clip kuanzia kesho, kesho kutwa mtondogoo mtaziona YouTube, sawa? Kwa hiyo na mimi nashukuru sana vijana.